Naam, tunakwenda kwingineko sasa hivi, nafikiri katika kaunti ya Murang'a kama sikukosea, ambapo tunaarifiwa mwanamke mmoja amepatikana ameuawa na mwili wake kutupwa kando ya barabara katika eneo bunge la Kiharu.
Victor Kinuthia anatupasha mengi kuhusiana na mauaji hayo ambayo yamewashangaza wengi katika eneo hilo.
Poteza wakati, ningependa tuzungumze na chifu wa eneo hili ndio atuelezee nini imefanyika. Tafadhali chifu, karibia, anza kwa majina yako na tuelezee nini imefanyika leo.
Asante sana Victor. Kwa majina naitwa Charles Muna. Chief wa eneo hili la lokishini inaitwa Ka Township. Leo asubuhi tuliweza kupata ripoti kwamba kuna mama ambaye alikuwa ni kama ameuliwa katika nyumba yake katika kijiji cha Kandudu, na ndiposa tuliweza kuandamana na mdogo wangu ambaye ni assistant chief, na kweli tulipokuja kwa hiyo boma tuliweza kupata mama ameuliwa na kama ni kisu kilitumiwa kumuua kwa sababu kana makatwa kwa shingo, na ni huzuni sana, na ndiposa tuliweza kupigia idara ya DCI ndio waweze kuja kufanya uchunguzi zaidi, na kama kuna lolote ama kifamilia manini waweze kufuatilia. Kwa hivyo saa hii kuna DCI ndio wanafanya uchunguzi wao na wanakagua ile mwili ndio iweze kupelekwa katika mochari ya Murang'a.
Majina yangu naitwa Samuel Odongo. Mimi ni brother ya huyo mwenye amefanywa hiyo kitendo. Majina yake ni Margaret Waithera. Yeye leo nimepigiwa simu na nikasikia na customer yangu ati kuna faragano ama watu wengi wako katika dukani kwa my sister. Sasa nikaja, akaniambia nikuje haraka nijue ni nini. Sasa kukakaa kidogo nikapigiwa na yule jamaa, kijana wake mkubwa, akaniambia vile kumeendelea na nikuje. Ndipo nikaja, alafu nikapata kama familia yangu yote imefika, wamesikia na redio ati sister yangu ameuliwa. Sasa kuangalia tukakuta ni kweli yeye ameuliwa.
Na labda wito wenu kama familia ni upi?
Sisi mwito wetu ni kusema kuwa tunangetaka serikali itufanyie haki, ifanye uchunguzi kabisa na tujue baina ama kiini cha kufa kwake.
Na mienendo yale ilikuwa na hawakuwa na vita na mtu mwingine yeyote?
Yes, hatujawahi sikia vile kama kulikuwa na faragano na mtu yeyote, kwa maana yeye alikuwa mpenda watu, hata sisi tulikuwa tunapendana, hakuna mtu ambaye yeyote walikuwa na faragano na yeye.
Naam, shukran. Ni baadhi ya wanafamilia wa mwanamke huyu ambaye ameweza kuuawa hivi leo. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa eneo la Kadudu, eneo bunge la Kiharu, jina langu ni Victor Kinuthia.